Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Kwa jina naitwa Saidi Rajabu Kipacha, mkazi wa jiji la Arusha, mtaa kata Daraja Mbili. Nimeshukuru sana nimepata hamasa sana juu ya mkurugenzi wa zamani wa Arusha ambaye ni Athman Kihamia kumlilia shida yangu na akanisikiliza. Na kitu ambacho nimefurahi sana ni juu ya kuweza kusikiliza tatizo langu na kuweza kuliona lina maana sana na ni muhimu sana kwake. Na kaliona swala hili pia ni tatizo kubwa kwangu, kutembea kwa miguu, kwenda sehemu nyingi, kwa kuteseka na magoti, kwa kuteseka mikono inapata shida. Vikao vingi sana, kila baada ya miezi mitatu tulikuwa tunakutana sisi walemavu wa jiji la Arusha. Na katika hafla zake alionyesha ni namna gani anavyotupenda sisi, na alionyesha namna gani upendo uliojaa dhati juu yetu sisi watu wenye ulemavu. Alitukusanya watu wenye ulemavu mbalimbali, maalbino na walemavu wa viungo na walemavu wa macho na walemavu kadha kadha, ambao tulienda kwenye mikutano yake, alituita tukala pamoja, tukazungumza mengi na mengi. Na pili, mimi katika mambo yote niliweza kwenye vikao vyake niliweza kuongea na yeye, kumwambia kweli mimi niliweza kufanya mambo mbalimbali. Niliweza kuchoma mkaa huko mwanzo, niliweza kusoma kwa shida sana vijijini huko, niliweza kusoma mimi na gari ya miti, nikaweza kufaulu mimi kwenda sekondari na nikasoma nikapata ufadhili wa baskeli ya miguu mitatu, lakini haikunisaidia kwa muda mwingi sana, lakini nashukuru nikaweza kwenda sekondari nikasoma mpaka nikafika form 4. Kwa hiyo nilivyomuelezea historia ya maisha yangu, baadaye nikafika form 4 pia nikapata division 4 ya pointi 28. Kwa hiyo haikuweza kunipeleka mbali sana, nikaanza kutangatanga kwenda mikoani sehemu mbalimbali ili kutafuta maisha yangu niweze kuishi na familia yangu iweze kunitegemea. Nashukuru nilipokuja kwenye jiji la Arusha nikakutana mkurugenzi Athman Kihamia, akatupa kipaumbele sana katika jiji letu la Arusha. Na baada ya hapo nikamwambia mheshimiwa, mimi nina shida. Shida yangu kubwa ni chombo cha kutembelea. Na katika chombo hicho akanipa kipaumbele sana, akasema atanipatia kwa namna moja au nyingine. Na kweli nimeamini na leo nimeshuhudia kweli Mungu anaweza na Mungu anatenda. Ameweza kunipatia chombo hiki na ninahakikisha nitakitunza na nitakiweka katika hali ya usawa ili niweze kufanya shughuli za kuweza kulea familia yangu. Ninayo familia ya watoto wawili na ninawasomesha na mke wangu ninaye. Kwa hiyo ninahakikisha kwamba chombo hiki kitanisaidia ili niweze kutafuta riziki ya watoto wangu na riziki ya kumlea mke wangu na kuwapatia rasilimali zao wasipate shida katika maisha yao. Kwa hiyo ninachoshukuru tena kingine, naweza kusema kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli imetupa kipaumbele sana. Kwa kweli sikuweza kuona serikali inatujali sisi walemavu kama serikali ya awamu ya tano. Serikali hii imetupa kipaumbele na mpaka hata sasa hivi bungeni tunaye waziri. Kwa hiyo anashughulika sana na sisi, na bado tukaona tena juzi juzi hapa Mheshimiwa Rais ametoa 2% kwa ajili ya mkopo kwa watu wenye ulemavu, ambacho ni kitu miaka yote iliyopita hakijawahi kuonekana. Kwa hiyo ninachokiona, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu abariki taifa letu, Mwenyezi Mungu abariki uongozi wetu, na Mwenyezi Mungu atubariki na sisi tunaoongozwa na serikali hii. Tuwe watiifu, tusio wakaidi. Ulemavu sio shida, ulemavu mbaya ni ulemavu wa akili. Mlemavu wa akili anastahili kusaidiwa mpaka atakapokufa, lakini mlemavu wa viungo akili ikiwa timamu anaweza kujiajiri na kufanya kazi zake mwenyewe. Ninachoamini kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Joseph Pombe Magufuli, tutaweza kutoka kimaisha kusogea hatua moja kwenda hatua nyingine.
Neno la mwisho nalomwambia Kihamia, nashukuru sana na naomba hatuja kusahau wana Arusha, walemavu wa Arusha. Mmoja hapo ni mimi, nahitaji kweli tukuonane, uje kwa mara, uje tuonane, uje waitisha walemavu wako bado wanakulilia.
Kwa majina naitwa Martha George, mimi ni afisa ustawi wa jamii halmashauri ya jiji la Arusha. Kwa namna ya pekee napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndugu Athman Kihamia pamoja na supporters wake wa kikundi ambacho kinahusika na kuwahudumia watu wenye mahitaji maalum pamoja na wale ambao ni wagonjwa ambao hawana uwezo, kwa kuona umuhimu wa kumsaidia ndugu yetu Saidi Rajabu Kipacha kumpatia pikipiki ambayo itamwezesha kutatua changamoto zake na adha mbalimbali za usafiri ambazo amekuwa akikabiliana nazo. Pikipiki hii natumaini itamsaidia kumwezesha yeye kwenda kushiriki katika shughuli zake mbalimbali ambazo zitamwezesha yeye kuweza kujipatia kipato, kwani amekuwa akipata tatizo hasa la kujiongea kutoka kule kwenye kata yake na kuja eneo la stendi kubwa ambayo ndio sehemu anayofanyia biashara yake. Lakini pia watu hawa wenye ulemavu kwa upande wa jiji la Arusha tunao takribani watu wenye ulemavu 560 na wapo wengine ambao wanahitaji pia wa kupatiwa wheelchair. Kwa mfano, kwa kipindi cha mwaka jana tumetoa takribani wheelchair 64 ambazo tumepatiwa na Game Safari, Tanzania Game Safari, kwa ajili ya kuwapatia wahitaji wetu wenye ulemavu. Lakini pia bado hawa wahitaji wapo wengi tu kwenye jamii yetu. Basi labda niwaombe wananchi wote kwa ujumla waguswe na waone umuhimu wa kuwasaidia nyenzo mbalimbali, labda baiskeli zenye matairi matatu ambazo zitawezesha watu wenye ulemavu kulingana na uhitaji wao waweze kujiongea. Lakini pia kuna fimbo nyeupe, kuna mafuta mbalimbali kwa ajili ya kutumia albino ambayo inawakinga na wao kupata mionzi, wasipate ile mionzi mibaya ya jua. Lakini pia tuwaibue hawa watu wenye ulemavu ambao wapo kwenye jamii zetu, ambao tunadhani basi wana uhitaji, na kuwaunganisha kwenye ofisi zetu ili waweze kupata misaada mbalimbali. Wito wangu kwa wadau mbalimbali waliopo pia kwenye jamii zetu, waguswe basi na hili tukio ambalo limefanyika leo, waige mfano wa kikundi ambacho kinaongozwa na ndugu Athman Kihamia ambaye ni mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na wenyewe basi wakiwiwa kutoa msaada wa namna hii, ofisi ya mkurugenzi wa jiji iko wazi, tutawapokea, kwani sisi tayari tunao wale watu wenye ulemavu ambao wanahitaji, na tutawaunganisha na wahusika ili waweze kutoa msaada wao.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.